Ujio wangu umekuja kwa jambo moja tu kubwa, kwamba tarehe 27 tokea tukio ambako mwenzetu mmoja mwanafunzi alipoteza maisha. Na wote mnafahamu kweli?
Ndio.
Tukio lililotokea sio jema, ni tukio baya la kumpoteza mwenzetu. Lakini pia imetoka kwenye familia yake muda si mrefu. Tumewapa pole wanafamilia, na tulichoahidi pale ni kwamba wote waliohusika na kusababisha kifo cha mwenzetu lazima hatua za kinidhamu za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Lakini tutahakikisha kwamba hapa shuleni maisha lazima yaendelee katika hali ya kawaida, nidhamu iwepo na walimu wetu wafuate taratibu. Taratibu wa kutoa adhabu kwa mwanafunzi unafahamika na uongozi ushatolewa. Ni pia ndio kuongea na uongozi wa shule. Tulipata taarifa za pembeni kwamba upo hapo nyuma kwa mwalimu huyu ambaye anatuhuma hizi za sasa, ana tabia ya kuwapiga wanafunzi bila kufuata taratibu zilizowekwa za kutoa adhabu. Na kama ni kweli, tumeunda kamati ndogo ambayo itachunguza swala hili, na kama kuna viongozi wa shule washindwa kutimiza wajibu wao kusimamia watu walioko chini yao, nao pia watawajibika. Kwa tupotoka hapa, kamati inaanza kazi leo, lakini kamati yetu ya shule itasimama kufanya kazi, mwalimu mkuu na mwalimu mkuu msaidizi watasimama kufanya kazi, na mratibu elimu kata watasimama kufanya kazi kupisha uchunguzi kuona jinsi gani walikuwa wanasimamia masomo na nidhamu na utendaji wa watumishi katika shule hii, kama ulifuata taratibu. Na kama hukufuata taratibu, hatua dhidi yao za kinidhamu pia zitachukuliwa. Kwa hiyo niwape moyo ndugu zangu wananchi, turuhusu watoto wetu waje shuleni waendelee na masomo, sababu wengine bado wana mitihani ya kufanya. Hali hapa ni shwari na tutaendelea kuidhibiti na kuisimamia kuhakikisha kwamba kila mtu anatimiza wajibu wake kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maadili na weledi wa kazi zao husika. Baada ya kusema hayo, niwape tena pole. Serikali ya mkoa itasimama nanyi wakati wote na tutashirikiana nanyi katika kipindi hichi kigumu, na hasa kushiriki katika mazishi ya mwenzetu ambayo yanapangwa sasa hivi na familia. Kama watazika hapa, watazika kule kwa baba yake, watatuambia sisi baadaye.